Hapa ni jirani na shule ambayo tunayo sisi, hawa ni jirani zetu, na hiyo ni taasisi ya umma, ni zahanati, na kwa sababu ni majirani tumeona kuna upungufu wa miti. Ukifika kwetu eneo lote limejaa miti. Sisi kwetu zoezi hili ni endelevu na tulianza siku nyingi pale kwetu, lakini katika kuadhimisha kilele cha siku ya miti duniani tukaamua kwamba majirani zetu na wenzetu walioko karibu ndio tuanze kuwafaidisha na hili. Na tunayo miti 300 leo tumepanda 120, ile iliyobaki tutaendelea kupanda. Kwetu zoezi hili ni endelevu. Tutaendelea kuangalia maeneo ambayo yana uhitaji wa kupandwa miti pamoja na kutunza mazingira katika eneo kwanza ambalo linatuzunguka katika mji wa Kibaha. Then huko baadaye tukikamilisha tunaweza kutoka nje ya Kibaha. Unapopandikiza jambo jema wakati mtoto ni mdogo anakuwa nalo. Kwa umri wangu mimi kama sijui umuhimu wa miti hata useme nini. Lakini hii ikipandikizwa wakati mtoto yuko mdogo na tukimpa elimu sahihi, basi yeye mwenyewe ataendelea kukua na kuthamini mazingira, na pamoja na kizazi ambacho atakitengeneza yeye atawafundisha vile ambavyo sisi tumemfundisha.
Tumewaelekeza watoto, kila mtoto atakuwa na kachupa kake. Hichi kitu ni kitu cha pamoja. Kwa hiyo mtoto atakuja na nusu lita tu, kichupa chake kimoja tu, atamwaga kwenye mti. Mwisho wa siku ule mti utakuwa, utazaa matunda, utatengeneza kivuli na tutakuwa tumerekebisha mazingira yetu. Tuchukulie tu kwamba mtu kabeba lita 1 ya maji, watoto 100 wakibeba lita moja moja ya maji, tutakuwa tumejaza ile tenki la lita 100 ambalo linaweza kutunza hii miti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia watoto wa jirani, wazazi tushirikiane ili turekebishe mazingira, kwa sababu ni sisi wenyewe tunaishi katika hii Tanzania, katika hii Afrika, katika hii dunia.
Jina langu ni Jovan Godfrey.
Jovan, una miaka mingapi?
Misita.
6. Unasoma wapi Jovan?
Bright Primary School.
Niambie Jovan, leo umejifunza nini?
Leo najifunza kumpanda miti.
Kupanda miti. Na miti baadaye ikija kuwa mikubwa inatusaidia kupata nini?
Inatusaidia kupata matunda, kivuli cha kucheza.
Nilipokaribishwa hapa kama balozi, kwanza nimeweka elimu kabla ya kupanda miti, na baada ya hapo ni kuhakikisha kwamba tunatengeza mazingira mazuri ya utunzaji wa hii miti mpaka inapokuwa. Tuko kwenye mkakati wa kampeni kabambe iliyozinduliwa mwaka jana tarehe 5 na Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango pale Dodoma, ya utunzaji wa mazingira inayoitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Kwa hiyo tunaendelea na kazi hiyo, na kampeni ndogo ndogo hizi zitaendelea kuzaliwa kila wakati, kila siku, ili kwa pamoja ziweze kuunganisha nguvu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Kwa pamoja tunasema kwa mwaka huu sasa, kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, Tanzania ni moja, tunza mazingira. Kazi iendelee.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.